Sasa kitu ambacho nilikuwa nakizungumzia hapo, kitu ambacho tulikuwa tunakizungumzia hapo, nadhani kila mtu amenielewa kwamba maana yangu ilikuwa ni nini. Sasa baada ya hapo sasa ukishajua kwamba upo kwenye upward trend kama tulivyokuwa tumeona kwenye ile nyingine kwamba tupo kwenye upward trend, si ndivyo?
Sawa.
Tulipokuwa tumeona kwamba tupo kwenye upward nini?
Poa.
Upward trend, kwamba market yetu ilikuwa inatengeneza kitu ambacho tunaita high low na inatengeneza kitu ambacho tunaita high low na high high. Baada ya hapo tunakuja kuona kwamba inatengeneza high high, alafu pia inatengeneza kitu ambacho kinaitwa high low kwenye upward trend. Sasa kitu ambacho nakuja kukiangalia hapa, unakuja kukuta kwamba kuna kitu kingine tunaita nini? Ni control price, kwamba market inakuwa inatembea kwa kufuata nini? Control price. Sasa ndani ya hivyo vitu sasa inatakiwa uangalie kitu ambacho tulikiangalia kwenye notice kinaitwa pattern. Tuliona kuna kitu kinaitwa pattern kwenye notice zetu kinaitwa pattern. Hicho kitu inatakiwa tukizingatie sana. Sasa unapokuwa unakizingatia, tuliona kwamba kuna pattern ambazo zinakuwa ni zinaruhusu kwamba hii market iende juu au ifanyaje, ishuke chini, ambapo tulikuwa tunaona kwamba kuna M, kuna W, alafu kuna nini? Kuna head and shoulder, alafu kuna inverted head and shoulder, pia kuna tunasema handle and cup structure ambayo tutakuja kuiona pia ipoje, inakuwa imekaa kama kikombe, tutakuja kuiona hapo. Sasa kitu ambacho nilitaka nikizungumzia hapo, tutakuja kuziona hapo kwa urefu zaidi, zinafanyaje kazi, inakuwaje ukiziona, tutakuja kuziona. Kwa mfano kama hapo unaweza ukaona tu kwamba hapa kulikuwa na kuna pattern yetu hapo ambapo inaonekana kabisa, inaonekana hapo kwamba kuna pattern hapa. Ukiangalia ukizungusha hii ukazungusha hapa kwamba utakuwa unaona kitu ambacho unaona kwamba hapa kuna head, alafu hapa kuna hapa pana shoulder, sorry, kuna shoulder hapa, kuna head hapa, alafu hapa kuna nini? Kuna shoulder. Ndio maana unaona market yetu ilipofika hapa ilivunja hii zone. Kwa nini? Kwa sababu ya huu usawa. Mabega haya hapa, kichwa hiki hapa, market ikafanyaje? Ikaflow down. Baada ya hapo ikabadili trend na kuanza kufanyaje? Kushuka huku. Ikaanza kushuka. Sasa katika kushuka pia market inapokuwa inashuka, maanake inakuwa inatengeneza peaks na huku chini inatengeneza peaks. Sasa hapa upande wa huku tunakuwa inatengeneza kitu ambacho kinaitwa low high, ni kwamba ni paa juu lakini chini inatengeneza kitu kinachoitwa low high, lakini kwa chini hapa inatengeneza kitu ambacho kinaitwa low, inatengeneza kitu ambacho kinaitwa low low, inatengeneza kitu ambacho kinaitwa low low. Umenielewa hapo kwamba unapokuwa unatembea kwamba market inatembea katika direction ya huku chini inakuwa inatengeneza kitu ambacho kinaitwa low high, alafu inapokuwa ina flow kwenda huku chini inatengeneza kitu ambacho kinaitwa low low. Sasa baada ya hapo pia unapata kitu ambacho kinaitwa ndani yake unapata kitu ambacho kinaitwa control price, kwamba market ilikuwa inatengeneza wicks ambazo zinakuwa hazifiki kwenye resistance wala hazifiki kwenye nini, kwenye support. Sio, unanipata hapo? Na hapa sasa unakuja kujikuta kwamba hii wakati market inapanda huku wakati inapanda huku, hii ilikuwa inaitwa nini? Inaitwa support. Lakini ikishatobolewa ikashuka huku chini, hii market yetu inakuwa inatengeneza kwamba support inaigeuza kuwa nini? Kuwa ni resistance. Manake market yetu imeshashuka ipo huku chini, alafu yenyewe ikabaki juu. Manake hii inageuka kuwa ni resistance tena, sio support tena. Sijui mnanipata hapo. Kwa unapokuwa unaangalia hivyo, unakuwa unaangalia vitu vya aina nyingi. Kwa hiyo time nyingine ambayo tutakuja kuangalia chart pattern ambazo zinafanyaje kazi na kuangalia structure nzima ya market kwamba tunaidadavua vipi. Sasa kumbuka hapa nilikuwa naongelea vitu vya aina nne. Tumeongelea kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa reduced risk entry ambao ndo kinatengeneza kitu ambacho kinaitwa risk management. Napokuwa nazungumzia risk management, usitoke nje na kitu ambacho kinaitwa RR.
Kinaitwa R ratio R, risk alafu na risk reward ratio. Risk reward ratio. Sasa risk reward ratio manake hiki kitu inakuwa ni risk ambayo umeitenga kwamba hii naweza nikaipoteza katika market, alafu reward ni kitu ambacho umekitenga kwamba mimi nitaenda kukipata katika entry fulani niliyoifanya. Sasa kitu ambacho nilikuwa nakizungumzia hapa kwamba tumereduce risk, maanake unaipunguza risk hii ulioingia. Ndio maana pale tulikuwa tunaangalia kwamba risk yako inatakiwa au RR yako isomeke kwamba ni 1 ratio 2, ratio 2 au 1 ratio 3 au 1 ratio 3 na kuendelea huko mbele, ratio 3 au 1 ratio 4, 1 ratio 5, 1 ratio 6 na kuendelea huko. Kwa nini tunasema 1 ratio 2? Tunasema hii moja inamaanisha risk, alafu hii ni reward, kwamba nipate kikubwa zaidi ya kile nilicho risk. Kama nimeriski $1 inatakiwa nipate $2. Kama nimeriski $1 nipate $3. Kama nimeriski labda $2 au nipate $8. Nimeriski $8 labda nipate $16, hivyo hivyo na kuendelea. Hiyo tunaita ni risk reward ratio. Sasa hiyo risk reward ratio inatengenezwa na nini sokoni? Ni pale ambapo unakuwa unafanya entry. Sasa kama unatengeneza, kama upo kwenye downward trend, unakuwa upo kwenye downward trend, entry inatakiwa uzifanyie wapi? Sorry. Sehemu ambayo inatakiwa uingilie kwenye entry kama upo kwenye downward trend ni sehemu ambayo ni low high. Kwenye low high ndipo unapoingia, ambapo yenyewe ndipo unapoingia kwenye nini? Kwenye kusell. Kwa nini umeingia kwenye low high? Tunasema unakuwa umeingia sehemu ambayo ni ya juu kabisa, unategemea market yako kwamba ndio imetengeneza kitu ambacho kinaitwa peak formation high. Peak formation high ni sehemu ya juu kabisa ya market ilipotembea. Ukiingia pale hakuna sehemu nyingine ambayo market inaweza ikaenda zaidi zaidi, iwe imeshashuka sana ikatengeneza kitu ambacho kinaitwa low peak formation. Tunasema low peak formation, mahali pa chini kabisa ambapo market imeshatembea ikapatengeneza ili ianze kugeuka tena. Wakati inageuka tena, manake wewe unafika ikishafika pale unajua kabisa kwamba market itafika pale, ndo sehemu ambayo inaenda kuchukulia nini faida. Kwa hiyo unaiachia hapo. Kwa sasa kitu ambacho unatakiwa ukitengeneze hapo kwenye akili yako, ujue mahali pa kuingilia, alafu uzijue zoni namna ya kuzifungua, kwamba nimefungulia zoni hapa ni peak low formation, hapa ni peak high formation, au hii ni low low, hii ni low high au high high. Utambue hivyo vitu. Alafu kitu cha pili utambue nipo kwenye control price au nipo kwenye the zone ambazo ni zone zile resistance na support. Na tunasema avoid kufanya entry kwenye control price. Ni vizuri kama unafanyia entry kwenye resistance au kwenye support. Alafu ukiwa umeshagundua kabisa upo katika trend ya namna gani. Nadhani unaniona ninavyounganisha matukio hapo. Naunganisha matukio yote nilio nani hapo. Ndio maana nakwambia kama una knowledge ya 90%, hakikisha angalau unafanyia knowledge yako 80%. Sasa kuna watu wengine unaweza kujikuta ana knowledge 90%, lakini anayoitumia kufanya analysis kwenye market anatumia 10% tu, 80 anaiacha, anaitenga. Sasa je, utakuja kupata faida au hasara? Kama una elimu ya chuo kikuu lakini unayoitumia mtaani ni elimu ya darasa la 7, unategemea maisha utayafaulu kweli huko? Hauwezi kufaulu. Kwa nini? Ni kwa sababu umetumia muda mwingi sana katika kuinvest katika kupata knowledge, alafu knowledge yako tena huitumii. Sasa unategemea ufanye nini? Kwa unakuwa umetengeneza kitu kikubwa lakini hukitumii na hakina manufaa yoyote. Utafeli tu katika maisha. Kwa kitu ambacho nitakiwa utengeneze, hivi vitu ninavyokuelezea hapa ndivyo vinavyotengeneza kitu ambacho tunaita trading psychology. Usitoke nje ya hivyo vitu, soma na uelewe. Baada ya hapo, tafuta watu ambao unawaelekeza juu ya vile vitu ambavyo unavitambua, na ukishakuwa unawaelekeza, angalia, je, vile vitu unavyowaelekeza wenzio vina obey na vinakubali? Sio uwafundishe tu, hakikisha vinakubali. Kisha ukishaanza kuwafundisha ndipo utakapokuja kujua kwamba kumbe Tayari saizi vitu vyangu vimekaa na ninaweza kuvitoa kwangu nikamhamishia mtu mwingine na vikamsaidia. Hapo ndipo tunapokuja kufanikisha katika hii biashara ya forex. Na mara nyingi hii biashara ya forex ukiwa mchoyo hutoki. Yaani mpo kwenye grupu unataka uwe wewe ndo wewe tu, kwamba mimi najua hiki na hiki lazima kiende hivi na hivi. Usiweke neno lazima. Angalia tu uambie kwamba bwana, mimi trade yangu hii naiona, au trade hii ulioileta naona kwamba hii ni support na hii ni resistance na hii ni chart pattern na structure ya chart pattern yako ipo hapa na hapa. Kwa hiyo direction ni hii, mimi naona hivyo. Je, kuna kitu kingine wewe ambacho umekiona kwa kuonyesha direction ambayo ni tofauti na ya kwangu? Anaweza akakuonyesha kitu ambacho wewe hukikiona na kina faida zaidi katika soko na kikaobei. Kwa hiyo unakuwa umeongeza pasenti fulani ya knowledge yako pale. Lakini ukienda kwa sababu tu ya kwamba wewe mimi ndo najua kwamba trade yangu jamani hii lazima iseli. Sasa lazima iseli kwa sababu wewe sio malaika, huwezi ukaona vitu vyote sokoni. Sijui umenipata hapo? Kwa saikolojia yako uitengeneze vizuri kwenye market, uwe vizuri, uone kila kitu ulichojifunza kinatumika. Baada ya hapo utakuwa vizuri sana na hautatikisika. Yaani utakuwa una trade, unapata faida yako, una nani. Baada ya hapo, kwa kipindi kinachofuata tutakuja kujifunza kitu kinachoitwa structural chart pattern na namna ya kuzitumia na ufungue vipi katika hiyo market. Alafu baada ya hapo sasa ndo tutakuja kujifunza strategy ambayo inaitwa ICT. ICT tutakuja kuichanganya na kitu ambacho kinaitwa BTMM kwa sababu zinaendana. Structure zao, namna ya kuzidefine, namna ya kufanyaje, tutaenda kunani. Baada ya hapo tutaziruhusu hizo tuzitumie sokoni na tuone kwamba tunaendaje katika market baada ya kuzisoma hizo. Baada ya hapo tutakuwa tunaongezea vitu vichache vichache huko mbele baada ya kusoma hicho hapo na kuona tunaweza. Na nasema hivyo viwili, BTMM na ICT tutaanza kuvitumia kwa sababu ni knowledge ambayo tayari itakuwa inashajitosheleza kwako wewe kutengeneza hela kupitia hizo strategy. Nadhani tumeelewana vizuri. Kama kuna mtu ana swali anaweza akaniuliza hapo, ili kwa leo tu tuishie hapo. Tutakuwa tunasoma kidogo alafu tunasoma kwa muda mfupi alafu vitu vikubwa. Kwa mfano kama hapa tumesoma kitu kama kinaonekana kidogo sana, lakini kwenye market kinatumika sana. Kwa hiyo unaweza ukaniuliza swali alafu ukanani. Na ukiona hapo ukakosa swali unaweza ukaniuliza. Ukipata swali wakati unajisomea unaweza ukanitumia tu hata WhatsApp au Telegram kule. Zote nadhani njia hizo ndo tunazotumia sana kuwasiliana na nikakujibu pasipokuwa na shida yoyote. Muda wowote ule mimi nitakujibu, hata kama nitakuwa sokoni au nitakuwa wapi, nitakujibu tu.
Hapana, mimi sina swali bro.
Na una swali?
Eh,
Haina shaka. Basi nikutakie usiku mwema na Mungu akubariki sana. Tunaweza tukaishia leo hapa. Sebastian, ni hii nani nimeirekodi, kwa nitaiupload hapo, alafu kama ni kuipakua au utafanyaje, utajua unafanyaje.
siku.
Nitaiupload hapo hapo YouTube, kwa sababu nikisema niwatumie wote nitaconsume sana bando. Alafu kipindi hiki ndo kitu ambacho tunasema tuna risk management. Nitakuwa sina management nzuri ya salio langu. Tuko pamoja na Mungu awabariki sana, niwatakie usiku mwema.
Ah, nawe pia bro.
Amina.